Nandy hatimaye leo amereact kwenye ile kauli ambayo GERALDHANDO alikuwa ameitoa. Nadhani kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuisikia story ya kwanza ambayo Chucks alisogeza kwetu baada ya GERALDHANDO kuweza kusema kwamba Nandy amepunguza ushawishi kwa vijana mpaka kwa mtoto wake wa kike.
Ndio.
Leo
Sasa Nandy amekuja na majibu bwana.
ni hatari.
Hatari sana.
Alichokisema Nandy, kwanza amepiga picha ya kile ambacho kilikuwa kimepostiwa na Wasafi FM na Wasafi TV. Then akawa amekiweka kwenye akaunti yake ya Instagram na baadaye akaandika ujumbe huu ambao naomba ni usome, halafu Chucks akusomee kile ambacho alikuwa amekiandika kupitia Insta story yake. Nandy alisema hivi: jamani, heshimuni basi hata kidogo ninachokifanya, kama mmeshindwa kuficha hata hizo chuki zenu.
Sasa Nandy baada ya kuandika caption hiyo akaambatanisha na baadhi ya voice note, lakini pia kuna ujumbe ambao wameuandika mrefu sana, naomba ni usome huu kwa mwana Has Billion ili elewe kwamba Nandy alichokuwa anakiandika alikuwa kinatoka moyoni kabisa na amekerwa na hicho ambacho kimetokea kwa siku ya leo. Hapa Nandy akaja akaandika akasema, nimekaa kimya kwa muda mrefu sana nikiamini maneno yenu na chuki za wazi wazi haziwezi kupungua wala kuondoka.
Yeah. Okay.
Kile ambacho Mwenyezi Mungu amekipandikiza ndani yangu na kukiweka, lakini this is too much.
Kukiweka. Yeah.
Wacha niseme mimi ni binti sasa ni mama.
Kwa muda mrefu nimekuwa nikipambania ndoto zangu.
Kwa muda mrefu nimekuwa nikipambania ndoto zangu kwa jitihada zangu mwenyewe na kujiwekea ili nikuze kipaji changu.
Yep. Kujiwekea ili nikuze kipawa changu.
Kipawa hapo macho kidogo.
Lakini pia aliendelea kwa kusema nimejiwekea ili kuweza kukuza kipawa changu na kuweza kusaidia pia familia yangu.
Ndio.
Nimejitoa sana kwenye dimbwi la umaskini na kujiajiri, huku nikiajiri vijana wenzangu na kutimiza ndoto za wengine vile vile.
Ndio.
Chucks kuna kitu alichokisema pia kwamba lakini mwaka zaidi ya mwaka wa tatu sasa hivi media ya Wasafi imekuwa ikiandika maudhui hasi kuhusu mimi.
Kuhusu mimi.
Yep. Imekuwa ni moja kati ya ujumbe ambao ameweza kuandika hapo
Yeah, lakini pia akiendelea kusema kwamba imewahi kutishia interview za kuchonganisha mpaka kuna wakati kuna msanii alikuwa anafanya interview nyingi za kunitukana kupitia chombo hicho cha habari.
cha habari. Yeah.
Kila siku mmekuwa mkiandika mambo hasi. Nandy hapa ameendelea kusema kila siku mmekuwa mkiandika mambo hasi kuhusu mimi, na huku nyuma mnatumia watu kuomba mahojiano na mimi ambayo nilikataa, sababu najua ni wazi mna chuki na mna nia ya kandamizi juu ya biashara yangu.
Mambo hasi ya kandamizi.
Nandy ameendelea kusema hapa.
Yeah, sure. Yeah. Anasema nimekuwa nikifanya vitu vingi vizuri, hamjawahi kuandika wala kuvipa vipaumbele. Lakini kesho akisikia mtu kanitukana, basi mnampa interview tena ya dakika nyingi ili anitukane vizuri kupitia maiki hizo za kwenu. Anauliza kwani shida ni nini?
Shida nini? Shida nini?
Shida ni nini?
Lakini baada ya shida pale ni nini? Kaka na alama ya kuuliza akaja akasema tamasha la Nandy Festival, tamasha la Nandy Festival kuwa
Kumsimamia Yami anasema kuwa na Nandy Bridal, kuolewa, mbona mimi bado nina ndoto nyingi ambazo sijazitimiza na bado kuna wasanii wengine mnaoweza kuwazungumzia, sio lazima Nandy. Ajaribu kumaanisha kwamba wamekuwa wakisapoti watu wanaomtukana, sio yale ambayo yanamweka Nandy sehemu.
Na yale ambayo anayafanya kwa kuinua vipaji vipya kama kwa tulivyoona kwa Yami.
Kwa Yami sijajua kama hawajasapoti, yeye anadai kwamba hawajasapoti.
Hawajasapoti.
Mpaka amesema tokea wiki iliyopita kila mtu ni shahidi, yanayochapishwa maudhui ya kila siku kuhusu mimi yamekuwa sio, na nimeamua kukaa kimya. Kwa mfano leo mtu kama GERALDHANDO akamtagi kabisa, amezungumza kitu ambacho dhahiri nimegundua nia yake.
Ndio.
Kama sio unafiki kwanza nilivyovishwa pete, Hando alikuwa moja kati ya watu ambao mwanzoni kabisa walimpigia mume wangu na kumpongeza kwa kueleza ni jinsi gani ambavyo anapenda kapo yetu, na pia alitoa mpaka mifano ya kina Jay-Z na Beyonce.
Ndio. Aha.
Na baada ya harusi yetu, kwa bahati mbaya mume wangu na kamati yake walisahau kumwalika Hando, pia ikaleta mzozo. Hando alilalamika sana na aliweza kueleza ni kwa namna gani ambavyo hakualikwa kwenye shughuli ile, ambayo ni kweli makosa yalifanyika, maana Hando ni moja kati ya watu wa muhimu na wanaoheshimiwa na mume wangu.
Ndio.
Nandy aliendelea kuandika mambo mengi kidogo.
Lakini walijadiliana kifamilia zaidi wakamaliza yanayowahusu.
Yeah, kifamilia zaidi. Yeah.
Hando huyo huyo Alipongeza kuhusu mimi kuvishwa pete na kulalamika kuhusu kutoalikwa kwake kwenye harusi hii.
Yep.
Leo hii anazungumzia nimefanya makosa kuolewa na kupunguza ushawishi.
Hapa ni pazito kidogo kwa sababu kama Hando alipongeza leo anasema haina maana, ni pazito.
Pisha pazito hapa. Pazito kabisa. Lakini ameendelea kwa kusema, je, alitaka nisiolewe kwa maslahi ya nani? Yeye anajua ndoto zangu ni zipi? Yeye si ana binti? Yaani anasema kwamba Gerald yeye si ana binti.
Yeah, ana mtoto wa kike.
Kwa nini asimshawishi binti yake asiolewe ili aje kuwa na ushawishi mkubwa? Nani huyo?
Nandy hasira zimemtoka. Noma.
Noma sana. Lakini akaendelea pia kwa kuandika hapa akasema, kama kutolewa ndio ushawishi, hiyo ni sehemu ndogo ambayo nimeamua kusemea leo, ila kiukweli sifurahishwi na namna chombo pamoja na wafanyakazi wa Wasafi wanavyotumika.
Mambo ni mengi. Mwanazibio anasema hafurahishwi kabisa namna ambavyo chombo kinatumika kumchafua, na kuna mengi ambayo anayajua yaliyowahi kutendeka na yanayoendelea pia kufanyika nyuma ya pazia ambayo siku moja anaahidi atayaeleza.
Mambo ni mengi.
Sasa kwa namna kile ambacho yeye amekizungumza hapa inaonekana kuna vitu vingi sana. Lakini pia Nandy ameendelea kusema juu ya hila na mambo ambayo yamekuwa yakifanyika nyuma ya pazia ambayo ataenda kuyaeleza ni yale ambayo anafifisha ndoto zake.
Pazia.
Anawaomba waendelee kukandamiza wanyonge zaidi na kutumia mabavu na nafasi yao kufifisha ndoto za wengine. Labda hiyo itawapa furaha zaidi wao.
Kwa kumaliza, Nandy amesema kwamba anawaombea waendelee kufifia. Kwa hiyo yeye bana Nandy anawaombea Wasafi waendelee kufifisha ndoto za watu wengine.
Hasira ni nyingi sana.
Hasira ni nyingi sana.
Nimepita kwenye comment ambayo Nandy alikuwa ameipin. Ni comment ya mrembo anaitwa Husna_Hamadi_Sadi. Amesema, kwa mabinti wote walioolewa ama wenye ndoto za kuolewa na kutimiza maandiko ya Mwenyezi Mungu, msiogope kuona mtapunguza ushawishi kwa watoto wa watu wengine ambao bado wana fursa kushawishi na walioko kwenye madanguro. Ni ulimwengu huru sana kuchagua nani akushawishi, na kila mtu ana haki juu ya uamuzi wa maisha yake. Sasa kama mwanao ana ndoto ya kuwa lesbian, ushawishi wake hauwezi kupata kwenye ndoa. WhatsApp, WhatsApp GERALDHANDO.
Akamtagi pale. Lakini pia kuna comment hapo hapo, kuna mrembo hapa anaitwa I am Karen akasema, ukiona nguvu ni kubwa sana kumchafua mtu ambaye hata huenda hajawahi kumkosea huyo anayemchafua, basi kuna neema kubwa umebeba, na wanafanya hivyo kukudhoofisha uone kila unachoamua kwenye maisha yako ni makosa.
Okay.
Usivunjike moyo kamwe, jua haliwezi kuzibwa na nguo. Hapa alikuwa sasa anampa moyo Nandy.
Nimependa. Nandy of course amepata comment nyingi ambazo ni very positive. Kwa mfano, nina comment hapa ambayo nimeipokea kutoka kwa mtu wangu anaitwa Dennis. Amekuja akamwambia Nandy ujumbe mrefu kidogo. Lakini pia nilipata comment ya dadangu Diana Nyange. Nadhani tunamfahamu msanii mmoja mwenye jina lake pia mjini.
Mwenye jina lake mjini hapa.
Kuna mrembo anaitwa Sarah Charles alikuja na ujumbe. Kuna Stella Eli. Hizi sizisomi kwa sababu ni comment zinazozungumzia kumfariji Nandy. Ziko nyingi. Nadhani ningesema nisome, labda nisome kama mbili tu alafu niachane na hizi ambazo zitakuwa zinaendelea. Kwa mfano, kuna comment ya It's Nak Nari. Hili jina sasa. Jina kidogo hili lazima uwe umemeza.
Jina tata kidogo.
Umesoma soma.
Lakini mimi naomba nimalizie hii ya mwisho kwa huyu anaitwa Comrade Alexander.
Okay.
Anasema hawajaongea kwa ubaya. Yeye anasema kwamba hajaongea kwa ubaya, ni watu wachache wenye upeo na akili kubwa walioelewa.
Ya kumuelewa Gerald.
Akamtagi pale GERALDHANDO.
Yeah.
Akaongea nini? Naamini yeye amemaanisha kimuziki zaidi, kibiashara zaidi. Nilivyoelewa kiupande wangu, amemaanisha kwamba mwanamuziki yeyote wa kike akishaingia kwenye swala la ndoa, lazima kwenye swala la game atapotea. Kwa sababu gani? Akaandika sababu yake ya kwanza, atakuwa busy zaidi na familia, hususan akiwa amepata mtoto halafu mtoto mdogo halafu atampa changamoto. Ya pili akaandika, kuna baadhi ya wadhamini au sponsor kama alikuwa na mpango wa kukusapoti ataogopa kwa sababu ushaingia kwenye ndoa.
Yeah, kuna mambo mengi huenda yatakuwa na kuzuia kufanya vitu vyao.
Ya tatu akaandika kwamba mazingira ya ndoa yanayokuzunguka bado yanakupa changamoto pia, kwa sababu mwanzo wakati haujaolewa ulikuwa na muda mwingi sana wa kufanya mambo yako, lakini kwa sasa muda unakupungua. Nandy akamtagi pale mwanzo sababu ya malezi.
Anakuwa na mambo mengi
Akasema pale kwa sasa hata Nandy mwenyewe shahidi tokea kaolewa na kipindi hajaolewa, hata kama katudanganya kuna tofauti mkubwa mno.
Da. Mambo ni mengi mwana has_billion yetu, kazi ni kuendelea kuwasogeza na kuwaweka karibia na kila update ambayo inakuwa imejitokeza. Hiyo ikiwa ni moja kati ya update ambayo imejitokeza, tumelazimika kuisogeza karibu na nyie, na natumaini kwamba mmesikia yale ambayo yameweza kuzungumzwa na Chucks, my brother kabisa. Kwa hiyo kuna watu wanamtetea GERALDHANDO akisema kwamba hana tatizo, bali ni mtazamo tu wa baadhi ya watu ambao wamejitokeza.
Na kuna watu wanamwataki hivyo hivyo Gerald kwamba amekosea kusema hivyo, hakupaswa kusema hivyo kwa sababu yeye ni mtu mkongwe katika game na pia yupo katika chombo kikubwa, anaamini kabisa kwamba kuna watu wengi watakuwa wanaifuatilia ile, kwa hiyo amekosea.
Kazi yetu ni kuendelea kuwaweka karibia na update ambazo tunakuwa tumezipokea. Much love to my brother Chucks, lakini pia much love to my brother.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.